Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Mimi ndo yule yule ninayekuletea mastori yote yanayotrendi hapa hapa ndani ya TNC TZ na sio sehemu nyingine. Yo, na leo nimekuja na story ya Dogo Paten pamoja na Dogo Sajenti. Kuhusu issue yao imeendaje, kuhusu kilicho happen, kilichotokea chote. Kwa upande wangu mimi sikutaka kukiongelea, ila nilikuwa nataka niangalie mwisho wake. Sasa right now Dogo Sajenti na Dogo Paten inaonekana kama Dogo Sajenti amedondoshewa zigo ambalo sio la kwake. Tukiachana na hivyo sasa, msanii na densa maarufu nchini Tanzania Chino Kid amejitokeza kumsaidia na kumsimamia Dogo Sajenti katika shughuli zake zote za muziki, na amesema atahakikisha Sajenti anafikia malengo yake. Aidha, Chino ameongeza kusema kwamba yoyote atakayeguswa na tukio hili la Sajenti na huku akihitaji kutoa msaada, basi asihofu, maana lengo ni moja tu, ni kuhakikisha Sajenti anakuwa kimuziki na kuendeleza kipaji chake, huku akiwasihi wa Tanzania wamwonyesha upendo na sio kuonyesha hali ya kumtenga. Chino alisema maneno hayo. Ukiachana na hivyo, Chino ndo anayemiliki Dogo Sajenti kwa sasa hivi, na kwa upande fulani, kwa maneno aliyoongea Chino Wanaman, inaonekana kama D Square ndo alikuwa akitry kuwa separate hawa madogo wawili ambaye ni Dogo Sajenti na Dogo Paten, ndo alikuwa kama akitaka kuwa akiwatengenezea ugomvi, but kwa upande fulani naona kama ugomvi wao umetake attention na umeweza kufanya wasaidiwe, cause we know Dogo Paten ametoka kutoa collab na Zuchu, lakini Dogo Sajenti ndo anatakiwa kutoa collab na msanii Ray V Vanny Boy. Unaweza ukaona jinsi walivyonyanyuliwa, japokuwa kulikuwa na ugomvi wao wamepishana mbili tatu, ugomvi wa hapa na pale, lakini still yani kwamba wambebe mmoja wamwache mmoja, hapana, wameamua kuwabeba wote. Sasa Chino Wanaman alisema kwamba ni kweli Sajenti yupo chini yangu kwa sasa, kwa wale wote waliokuwa wanamchukia basi wasimchukie tena, nitamshika mkono na Watanzania waendelee kumsapoti, tutaendelea kupambana na kunyanyuana, maana sisi wote ni maskini. Kila kitu bora lazima kipitie misukosuko. Hakuna mwanaume ninayemheshimu kama anayepitia misukosuko. Kiukweli nilikuwa na mshauri kusamehe, alafu nzuri tena Sajenti hana moyo wa kisasi, ni mtu ambaye anaonewa, maana hujawahi kumsikia Paten akimzungumzia mabaya. Ya Paten hajawahi kumzungumzia Sajenti mabaya, but alichokuwa akiongea ni kwamba meneja aliyokuwa akiwamiliki madogo hao kwamba alikuwa akibezi upande mmoja, alikuwa akimnulia kama mavazi anamnulia Sajenti peke yake, Paten anaachana naye. It's just like kama alikuwa anaona kipaji kipo kwa Sajenti, kwa Paten hamna kitu, but Paten ndo amekuwa ameshika attention kuliko hata huyo Sajenti aliyokuwa akimwaminia yeye. Okay, let's continue. Akaendelea kwa kusema kwamba uzuri tena Sajenti hana moyo wa kisasi, ni mtu ambaye anaonewa, maana hujawahi kumsikia Paten akimzungumzia mabaya. Sasa kwa nini anahukumiwa? Ina maana anabeba msalaba usiomhusu, ila anatumaini Mwenyezi Mungu anampenda, ndiyo maana amempa huu msalaba. Yaani kwamba msalaba huu ilibidi aubebe D Square. Nadhani D Square wengi mnamjua ni manager ambaye ndo alikuwa akiwa control hawa madogo wawili, alikuwa akiishi nao akiwamiliki kiufupi. Lakini right now Dogo Paten yuko upande wake na Dogo Sajenti yuko upande wake. Sasa maisha ya watu ni chaka. Mimi sijui kama meneja wake ameshindwa kumsapoti, ila mimi nimeamua kumsaidia. Sajenti ana kipaji kikubwa, natumaini familia yake inamtegemea na inamwangalia kimaisha, kuikwamua na kuisaidia. Kuna baadhi ya ngoma tayari tumeandaa sisi wawili na tuna ngoma nyingi sana zinakuja. Ni kweli Rayvanny ni mtu mzuri, ana moyo mzuri na ndio maana ametangaza kufanya naye wimbo, lakini mtu yeyote anaruhusiwa kumsapoti, ila kinachotakiwa ni Sajenti kufanikiwa kuendelea na kazi yake na kuendelea kusaidia familia yake. Ni kweli anahitaji sapoti. Maisha ni upendo na amani, vitu vingine vyote havina thamani. Ila nawaomba sana waandishi wa habari waache kuwauliza maswali ya kuwagombanisha. Akaamua kumaliza hivyo, yani kwamba pia ndugu waandishi waache kuwalinganisha, yani kuwaweka nani ambaye unapita naye, it's just like that. Imekuwa ikionekana sana hiyo kupitia mitandao ya kijamii, na sio ndugu waandishi tu, sie wapo baadhi ya watu pia wanakuwa wanawashindanisha Wapo baadhi ya watu tayari washajitenga, wanajiita team Dogo Sajenti na wengine wanajiita team Dogo Pateni. Lakini Mtanzania hawezi kufanya hivyo bila kuwa na sababu. So sababu alichokiongea Dogo Pateni kipindi cha nyuma ndio kilichopelekea hivyo. Aliongea kwamba Dogo Sajenti ndo alikuwa akigawa priority kubwa kuliko yeye. Sasa watu wakachukulia kwamba Dogo Sajenti naye anahusika kwenye hiyo issue, kumbe aliokuwa akihusika kwenye hiyo issue ya kumtenga Dogo Pateni ni manager ambaye anasemekana ni D Square, ambaye hata brother wake Dogo Pateni pia alishawahi kuongea hivyo, ambaye madogo wote wawili walikuwa wakiishi kwake. Kwa hiyo story kama ndo hivyo ndo iko hivyo, msiweze kuwatenga hawa madogo kwa sababu ndo kwanza wanaingia kwenye game ya music na ni bado young, kwa sababu Dogo Pateni ameweza kutaja umri wake, ana miaka 19, Dogo Sajenti sijajua 18 I think so. So bado ni still young, wana safari ndefu ya maisha ya muziki kwa sababu wao wamechukua maisha ya muziki. So ulikuwa nami bin_Yusuf23. Maswala ya Dogo Sajenti na Dogo Pateni, wapi unakaa upande wake? Acha nini nayo, tuwasapoti wote wawili right now, tuende nao mjini wote kwa pamoja. See you until the next time.